Naam, Tundu Lissu amefanya kikao na kiongozi mwingine ndani ya gereza la Ukonga. Tundu Lissu ametuma ujumbe na salamu nzito kwa wananchi na wafuasi wake baada ya kutembelewa gerezani tena na mbunge maarufu wa upinzani. Tundu Lissu katika salamu alizotuma amegusia kuhusu madai yanayoenea ya mazungumzo na maridhiano na utawala wa SamiaSuluhu, na vile vile katika salamu hizo ametoa mwelekeo wake kuhusu kesi inayomkabili ya uhaini mahakamani na akazungumzia kuhusu kuzuiliwa kwake na anachopitia gerezani Ukonga. Kama kawaida yetu, bonyeza alama like kisha subscribe. Vile vile niambie unanisikiliza na kunipata vizuri uko wapi. Kama upo nje ya nchi niambie uko taifa gani, na vile vile mtazamaji, kama upo humo katika taifa letu la Tanzania niambie unanipata vizuri kwa mkoa au maeneo gani. Mtazamaji, sasa mbunge maarufu wa upinzani ameweza kumtembelea Tundu Lissu gerezani na amekaa katika kikao na Tundu Lissu na ameweza kupewa salamu na amezungumza mengi. Hata hivyo, mbunge huyo ambaye ni maarufu sana wa upinzani anafahamika kama Paul Kisabo. Paul Kisabo alikwenda gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam hivi karibuni na pale aliweza kukaa na kuzungumza kwa muda mrefu na Tundu Antipas Lissu. Anadai ya kwamba waliongelelea kesi ya Tundu Lissu mahakamani inayomkabili Lissu. Pia walizungumzia hali ya siasa nchini Tanzania. Ziara hii na mkutano huo ndani ya gereza la Ukonga ulikuwa muhimu kwa sababu ulionyesha Lissu bado ana uungwaji mkono na bado ana sauti hata akiwa nyuma ya kuta za gereza za Ukonga Dar es Salaam. Pia hii ilimpa Tundu Lissu nafasi ya kuzungumza na kutuma ujumbe na salamu kupitia Kisabo kwa ulimwengu wa nje na pamoja kwa Watanzania. Katika ziara hiyo, Tundu Lissu alieleza kwa nini anaamini yuko gerezani na ni sababu gani ambayo serikali inamzuilia na haitaki kumwachilia huru. Tundu Lissu anadaiwa kusema kesi mbaya zaidi dhidi yake ya uhaini inahusiana moja kwa moja na maoni yake ya kisiasa na wala hana makosa. Anasema uhaini ni mashtaka makubwa sana. Ina maana serikali inasema kuwa alifanya jambo la kudhuru nchi. Lakini Tundu Lissu pia anazidi kusisitiza katika salamu zake ya kwamba kesi hiyo si ya kweli na ni kesi ya mchongo. Anadaiwa kusema kesi hii ni kuhusu tu siasa ambazo zinamkabili. Amekuwa akitoa wito kwa kile anachokiita hakuna mageuzi, hakuna uchaguzi, yani no reform no election. Hii ina maana anaamini kuwa Tanzania haipaswi kufanya uchaguzi hadi serikali ifanye mabadiliko muhimu ya namna nchi inavyoendeshwa. Serikali inayo upande mwingine haikubaliani na mtazamo huu, na Tundu Lissu anaamini hiyo ndiyo maana anakabiliwa na mashtaka haya ya uhaini. Haya yote ameyazungumza katika salamu zake aliyoweza kumpatia mbunge huyo aliyemtembelea gerezani. Hata hivyo, kumekuwa na uvumi unaozunguka. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema Tundu Lissu yuko tayari kufanya makubaliano na serikali au maridhiano, kwamba anataka kufikia mwafaka na kumaliza vita vya kisiasa. Hata hivyo, sasa Tundu Lissu amejibu tetesi hizo moja kwa moja akisema ama akidaiwa kusema ndiyo yuko wazi kwa mazungumzo, lakini aliweka wazi sana mazungumzo lazima yawe ya kweli na mazungumzo ambayo yatafanyika sasa hivi ni kama kumdhihaki, na amesema ya kwamba hayupo tayari kwa mazungumzo yoyote mpaka haki itendeke na mpaka kesi yake ifutwe na mpaka achiliwe huru. Mtazamaji, matamshi haya yake Tundu Lissu yanaendana sawia na matamshi ya John Heche ya hivi karibuni, ambapo John Heche naye alidai ya kwamba hakuna mazungumzo au maridhiano yoyote yatafanyika kati ya Chadema na serikali au utawala wa SamiaSuluhu mpaka haki iweze kutendeka na mpaka uchunguzi uweze kufanyika, uchunguzi wa usawa na haki kuhusu vifo na maandamano yaliyotokea mwaka uliopita. Hata hivyo, upande mwingine katika mkutano huu wa mbunge huyu Kisabo ndani ya gereza na Tundu Lissu, Tundu Lissu anaendelea kusema tu kwamba ikiwa pande hizo mbili zinaweza kukaa chini na kuzungumza kwa uaminifu, yuko tayari kwa hilo, lakini hilo halitaweza kutokea mpaka haki iweze kutendeka, mpaka uchunguzi uweze kufanyika na wale walioweza kudhulumiwa au kuaga dunia katika maandamano au wakati wa uchaguzi na machafuko yaliyopita mwaka uliopita waweze kupata haki na siasa pia ziweze kuwa huru. Sasa hapa kuna jambo ambalo linaweza kushangaza wengi. Hata wakati akikabiliwa na kesi hii mahakamani na kufungwa gerezani, Tundu Lissu aliweza kukutana na kiongozi wa kigeni hivi majuzi. Mnamo Aprili tarehe 15 mwaka 2026 alikutana na rais wa Malawi Lazarus Chakwera.
Katika mkutano huo na rais huyo wa zamani Lazarus Chakwera wa Malawi, Tundu Lissu alimweleza Rais Chakwera kuhusu hali ya Tanzania. Alisema demokrasia na utawala wa sheria uko chini ya tishio kali. Aliomba tahadhari ya kimataifa, hasa alitoa wito wa uchunguzi huru wa kimataifa kuhusu matukio yaliyotokea Oktoba mwaka 2025 na kuhusu uchunguzi wa wale waliofariki na waliopata majeraha wakati wa machafuko ya baada ya uchaguzi. Sasa mtazamaji, tugeukie chama chenyewe. Chadema wametoa taarifa rasmi kwa umma. Kauli hii ilikuwa ya kina sana. Wacha tupitie mambo muhimu. Kwanza, juu ya suala la mazungumzo na maridhiano, Chadema binafsi kando na Tundu Lissu imesema inaunga mkono mazungumzo, lakini chama kilifanya jambo moja wazi sana: masharti lazima yawe sawa, haki lazima itendeke, waliouawa lazima wapate haki, waliofungwa kisiasa lazima waachiliwe, lazima kuwe na mazingira mazuri ya mazungumzo ya ukweli ya kisiasa kufanyika. Huwezi kuwa na mazungumzo ya kweli ikiwa upande mmoja uko gerezani na upande mwingine unadhibiti kila kitu. Pili, Chadema iliita vyombo kadhaa vya serikali. Chama hicho kilisema ni lazima taasisi hizi ziwajibike kwa matendo yao. Taasisi zilizotajwa ni pamoja na msajili wa vyama vya siasa Tanzania, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayojulikana kama INEC na TCRA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Tanzania. Chadema wanasema vyombo hivi havijafanya haki na lazima virekebishwe. Tatu, chama hicho cha upinzani kilitoa wito wa utekelezaji wa mapendekezo kutoka kwa ripoti kadhaa za kitaifa. Kwa maana nyingine, Tanzania tayari imeshafanya tafiti na kutoa mapendekezo ya namna ya kuboresha mambo. Chadema inasema fuata tu mapendekezo hayo. Chadema pia iliibua suala muhimu sana, hitaji la kurekebisha vyombo vya usalama. Hii ni pamoja na polisi na vyombo vingine vinavyohusika na sheria na utulivu. Chama cha upinzani kilielekeza kwenye ripoti ya tume ya Chande ya mwaka 2023. Ripoti hii iliandikwa na Jaji Chande na ilitoa mapendekezo ya jinsi ya kuboresha vyombo vya usalama. Chadema sasa inaitaka serikali ya SamiaSuluhu kufuata mapendekezo hayo. Chama hicho kinaamini hadi pale vyombo vya ulinzi na usalama vitakapofanyiwa mageuzi au mabadiliko, hali ya kisiasa nchini Tanzania haitaimarika. Wakati huo huo, kwa upande mwingine, hivi majuzi tu Chadema pia iliweza kupata habari njema. Mnamo tarehe 15 Aprili mwaka wa 2026, siku hiyo hiyo ambayo Tundu Lissu alikutana na rais wa zamani Lazarus Chakwera, mahakama ya rufaa pia upande mwingine ya Tanzania ilitoa uamuzi mzuri. Mahakama ilisema kuwa Chadema sasa iko huru, inaweza kuendelea na shughuli zake za kisiasa barabarani au hadharani. Hili ni jambo kubwa sana kwa Chadema. Ina maana chama hicho cha upinzani cha Tundu Lissu kinaweza kuendelea kufanya kazi, kuendelea kujipanga na kuendelea kuzungumza na umma. Chadema wamefurahia uamuzi huu. Chama hicho kilisema inaonyesha kuwa mahakama bado zinaweza kutoa ulinzi kwa mujibu wa sheria. Ni hayo tu mtazamaji niliyojaliwa ama niliyopanga kukuandalia katika video ama taarifa hizi. Je, una yapi ya kusema baada ya mkutano huu wa Tundu Lissu na mbunge huyu wa upinzani Kisabo? Je, una lipi la kusema kuhusiana na ujumbe na salamu za Tundu Lissu? Na je, unaunga mkono Chadema kuweza kukataa mazungumzo na maridhiano? Au je, unawashauri nini? Unawashauri waweze kuunga mkono maridhiano haya na kukaa chini na kuzungumza? Au je, una lipi la kusema? Niachie maoni yako upande wa comment ama upande wa maoni chini ya video hii. Vile vile kumbuka kulike video hii kisha subscribe na ubonyeze alama ya kengele, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.